Basi akapewa nafasi msanii mkubwa tu maarufu, ana wafuasi wengi, sema chochote, mtoto wa Kiislamu sema chochote. Kafika pale ana karatasi hivi amekamata, manake kashaandikiwa huko, anasoma maandiko akinukua na nukuu Biblia bwana. Kwenye Biblia Bible inasema 1 2 3.
Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi
Na kwenye hilo vile vile dosari hiyo imetokea huko huko Tanzania, kuna majafafa huko ya kupo na ya kujaa. Mmoja majuzi amepata nafasi katika sehemu kubwa hivi ya sherehe za Kinasara, sherehe za Kikristo, Ijumaa Kuu, sijui kitu gani, kitu kama hivi. Basi akapewa nafasi msanii mkubwa tu maarufu, ana wafuasi wengi, sema chochote, mtoto wa Kiislamu sema chochote. Kafika pale ana karatasi hivi amekamata, manake kashaandikiwa huko, anasoma maandiko akinukua na nukuu Biblia bwana. Kwenye Biblia Bible inasema 1 2 3.
Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Good. Ni vizuri sana mwenye Biblia anukuu kwenye Biblia yake, ingelikuwa hatusemi kitu sisi. Lakini wewe Muislamu, mtoto wa Kiislamu, ukiulizwa unasema mimi ni Muislamu, huoni wewe kwamba huna uchungu na dini yako, huna uchungu na mtume wako, bali humjui kamwe, na wala huna ile himma ya kwamba nikiipata fursa nimtangaze mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Hivi mtoto wa Kiislamu amefikia katika level anakosa maostadhi wawili watatu kuwaambia, jamani, mimi kesho nakwenda kusema kitu kwenye hafla ya wasiokuwa Waislamu, nataka nitumie position ile kuutambulisha Uislamu japo kwa maneno mawili. Ostadhi, hebu niandikie nikaseme nini pale. Hivi kweli umekosa wewe ustadhi wa Kiislamu kuandikia hivyo? Akafika pale akazungumza, inasema hivi katika Bible, watu waishi vizuri, wapendane. Huku kwenye Uislamu kuna maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilatan yawm alqiyama ahsanukum khuluqa au akhlaqa. Mfano hayo tu, hakika mtu ninayempenda zaidi na yule mwenye ukaribu zaidi na mimi ni yule ambaye atakuwa na tabia nzuri. Waambie watu dini yetu ya Uislamu inakuhimizeni nyinyi vile vile muwe na tabia nzuri, muishi vizuri. Vikatumika vijineno viwili vitatu vya kwenye Uislamu angalau tu kumpiga kofi asiyekuwa Muislamu. Kumbe Uislamu nayo ni dini inahimiza watu tabia nzuri. Awaambie watu mtu, mtume wetu kasema, mazala Jibrilu yusini fil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, hakuacha Jibril kunihusia mimi katika kumfanyia wema jirani yangu mpaka nilidhania mimi ya kwamba Jibril atanambia, jirani ukifa wewe jirani yako atakurithi. Kwa nini? Kwa vile ninavyotakiwa kuishi naye kwa wema, vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu mtoto hajajengwa katika misingi ya kuupenda Uislamu, popote alipo auwakilishe Uislamu, kinyume chake anaweza akauwakilisha jambo jingine lolote, jambo jingine.